Tabora, karibu Toronto.
Kusomesha mtoto kuanzia kidato cha kwanza mpaka afike kidato cha nne ni kujinyima. Wakati mwingine wazazi hawa walikuwa hawavai nzuri ili kwamba wahitimu waweze kupata kile ambacho leo tunaenda kufikia mwisho wake.
Na hivi ndivyo wanafunzi wa shule ya sekondari St. Peter's Tabora wanavyoagana na walimu wao pamoja na wanafunzi wenzao baada ya kukaa shuleni hapa kwa takriban miaka 4, kuashiria kuwa wapo tayari kwa ajili ya kufanya mtihani wao wa mwisho wa kuhitimu kidato cha nne mapema mwezi Novemba 2022. Askofu Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora Daktari Elias Mazi Chakupewa anaonesha furaha yake kutokana na udahili na ufaulu mzuri unaofanywa na shule hii tangu kuanzishwa kwake miaka 12 iliyopita.
Shule ya Mtakatifu Petro tangu ilipoanzishwa imepitia katika vipindi vingi, lakini jambo zuri sana kwa shule ya Mtakatifu Petro ni ufaulu wa shule tangu ilipoanza. Shule hii tangu ilipoanza imefanya vizuri sana, na mpaka sasa wanafunzi wengi ambao wamepita katika shule ya Mtakatifu Petro, sijakutana na mtu ambaye analandalanda tu mitaani. Wengi walipata nafasi ya kuendelea na masomo yao, na mimi nasikia fahari sana kukutana na vijana waliosoma shule hii wakiwa tayari katika ujenzi wa taifa na wengine wakiwa bado wako vyuoni, na tunapopata taarifa zao tunafurahi sana.
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzake, Joyce Fulko anaeleza malengo yao katika suala zima la ufaulu, huku mwanafunzi Mwasiti Selemani akijivunia malezi bora walioyapata shuleni hapa kwa kipindi chote cha miaka 4.
Ufaulu wa wanafunzi wote ni kuanzia daraja A, B na C. Pia umewekwa mkakati kwamba katika kila mtihani utakaofanyika shuleni, iwe ndani ya shule au nje ya shule, ufaulu wa wanafunzi uwe ni daraja la kwanza, yani division 1, daraja ya pili, yani division 2, na daraja la tatu, yani division 3.
Kusema kweli shule ya St. Peter's ni nzuri, hata sisi wahitimu tuliohitimu mwaka 2022, kusema kweli tunajivunia na shule yetu, kwa sababu shule yetu cha kwanza inafundisha elimu roho bora, inatoa elimu ya kiroho, pia inafundisha malezi yaliyo mema. Sisi kama wahitimu tumeweza kulipokea vyema, tumeweza kujifunza vyema, ili hata tukienda katika jamii tukaweza kueneza zaidi kuhusu kupambana na rushwa.
Mgeni rasmi katika mahafali haya ya 10, kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Tabora, Musa Chaulo, anaweka msisitizo kwa vijana hawa kuhakikisha kuwa wanaongeza bidii katika kufanya kazi zilizo halali hata baada ya kumaliza masomo yao na kuwataka kufanya vizuri katika mitihani yao ijayo.
Na yeyote ambaye anafanya kazi kwa bidii, niwahakikishie wanangu, Mungu hawezi kukuacha. Unaweza ukapata changamoto miaka 2 mitatu, lakini lazima mtu atawalipa. Ni washauri mfanye kila mnalolifanya, fanye kwa bidii, kwa moyo wa kujitolea. Hata kama ni kulima bustani nyumbani, ifanye kwa moyo wako wote. Mungu atajibu na atakulipa kwa hicho unachokifanya. Na mambo mengi sana ambayo mmejifunza. Jiaminini, mtafanya vizuri na matokeo yenu yatakuwa mazuri. Mungu wetu mkimweka mbele atafanikisha na mtafanya vyema sana. Tuondoe division 4. Division 3 ziwe chache, division 2 na 1 ziwe nyingi. Na hayo yote yanategemea tukimtegemea Mungu, kwani kwake hakuna ambacho hakiwezekana.
Paskazia Samsoni anakiri kuwa ahadi kubwa kwa wazazi na walezi ni wao kufanya vizuri katika mitihani yao ijayo.
Napenda kuishukuru shule, wazazi, walezi kwa kutusaidia na kutusapoti tufike form 4. Kiukweli kwa kitu tunachoweza kusema ni shukrani kwenu, na tumejiandaa vizuri kwenye mitihani yetu, tumejiandaa kiroho na kimwili pia. Tunawashukuru walezi wetu na walimu wetu kwa kuwa wametupa mafunzo mengi na mazuri kwa ajili ya sisi mitihani yetu. Kwa hiyo tunaahidi zaidi na kuahidi zaidi kwamba tutafaulu, na tunajiamini pia kwamba shule yetu ina mafunzo mema.
Katika mahafali haya, Daniel Amos Mahanga aliibuka kidedea kwa kuwa mwanafunzi bora kwa jumla kitaaluma, na hii ndiyo siri ya mafanikio yake.
Kutokana na jitihada ambazo nilizifanya kuanzia form 1 hadi kufikia form 4 ndo zimenifanya kuwa best student. Walimu wamenisaidia sana katika kufaulu, walinishauri wakaniweka sawa ili kufaulu kwa kiwango cha juu.
Ni kusoma sana ndo siri ilipo, na kujua kutumia akili. Maana unaweza ukawa na akili lakini kutumia unakuwa uwezi, lakini ukiitumia akili yako vizuri unakuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana.
Na mwisho, Kamanda Chaulo anatumia hadhara hii kuwataka wananchi kuachana na kufichua vitendo vya rushwa ili kuwa na taifa salama na lenye kutenda haki kwa wananchi wake.
Rushwa ni kosa la kiimani. Katika vitabu vyote vitukufu vinaelezwa, rushwa inaelezwa kwa njia ambayo sio nzuri. Biblia inasema rushwa hupofusha, rushwa hufanya yule ambaye ana haki asiweze kupata haki yake. Kwa hiyo niwapendekeze kwenu wote tuliohudhuria hapa tusijihusishe na vitendo vya rushwa. Rushwa ina madhara makubwa sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.